Kuwa hivi sasa nchi yetu inazo kampuni 8 zilizopewa leseni za kuagiza na kusambaza gesi ya mitungi ambayo inatumika kwa wingi majumbani na viwandani. Hii imesaidia kuongeza matumizi ya gesi nchini kutoka tani 17,000 mwaka 2010 hadi tani 92,500 mwaka jana 2018, na hivyo kusaidia kutunza mazingira hususan misitu yetu kwa kupunguza matumizi ya mkaa na kuni. Nawapongeza sana. Miongoni mwa kampuni zinazofanya biashara ya gesi ya mitungi, yani LPG ni Taifa Gas Tanzania Limited ambayo zamani ilijulikana kwa jina la Mihan Gas Company. Kampuni hii kama mlivyosikia imewekeza kiasi cha shilingi bilioni 150 ikihusisha ujenzi wa maghala na mitambo ya kuhifadhi gesi kwenye mikoa 20. Mojawapo ya maghala hayo ni hili ninalolizindua leo ambalo lina uwezo wa kuhifadhi tani 7,650 za gesi. Ghala hili kubwa kwa nchi za Mashariki na Kusini mwa Afrika na limeifanya kampuni ya Taifa Gas kuongoza kwa kuwa na uwezo wa kuhifadhi gesi ya mitungi nchini. Aidha, ghala hili limeongeza uwezo wa nchi yetu kuhifadhi gesi ya mitungi kutoka tani 8,050 kwa mwaka 2016 hadi kufikia tani 15,600 hivi sasa. Ninawapongeza sana. Mkakubaliana katika taratibu nzuri za win-win situation, kwa sababu saa nyingine upande wa serikali huwa tunakimbilia sana kukusanya na kujifanya tunaweza kudhibiti, halafu baadaye tunaharibu. Lakini pia inawezekana wawekezaji nao wakawa wanaitumia hii njia kwa ajili ya kukwepa, na hasa kwa sababu flow meter walizonazo serikali haina uwezo wa kwenda kuziangalia kwamba gesi imeingia kiasi gani. Kwa hiyo ninachotaka tu kusema ni kwamba ninyi wote mzungumze ili kusudi serikali ipate haki yake iliyo ya haki, lakini serikali nayo isijiingize sana kwenye uwekezaji wa sekta binafsi, kwa sababu walishindwa serikali kuleta hii gesi. Leo wanakimbia haraka haraka kufanya nini badala ya kukaa na kukusanya revenue? Kwa hiyo mambo haya yote lazima tuiangalie kwa pamoja, lakini kikubwa zaidi ni lazima tuangalie pia kazi nzuri inayofanywa kwa kuingizwa gesi katika nchi yetu. Ninafahamu siku za nyuma tuliwahi kuchukua uamuzi fulani, huku palikuwa na kampuni ya Tipa. Sasa mimi nisingependa sana kuyaona yakiendelea yale yaliyoileteleza Tipa ikawa haipo, ambalo lilikuwa ni shirika letu, yasije yakatokea kwenu. Na hii ndiyo sababu serikali ilichukua uamuzi wa kufuta kodi na tozo mbalimbali kwenye sekta hii ikiwemo VAT.